Binti huyu historia yake inasemekana kuwa alimpenda Mungu toka akiwa mtoto. Familia hii ilikuwa ni familia ya Kikristo. Baba yao Mzee Samuel alikuwa ni Mkristo mzuri, na hivyo binti huyu akatokea kumpenda Mungu sana. Utoto wake akautumia katika kumtumikia Mungu na hata akashangaza watu kutokana na matendo yake makubwa katika kumtumikia Mungu. Hatimaye miaka ilivyozidi kusogea, kukatokea kuna namna, kuna lugha fulani hivi, lakini basi kwa kuwa nimesahau niachane nayo. Hii ilikuwa ni mwaka 1844 ambao ni unabii uliofuatiliwa hapo, ambapo walitokea wahubiri wakiwepo William Miller na kadhalika, ambao walikuwa wakihubiri kuhusu marejeo ya Kristo kwamba katika mwaka 1844 Yesu angelitokea. Na kutokana na kuchunguza kwao kulionekana kwamba kumbe hawakuchunguza sawa. Ilikuwa kwamba Yesu haende katika patakatifu patakatifu, lakini wao wakaamini kwamba Yesu anakuja duniani. Basi miongoni mwa ambao walipokea injili hii hapa na wakaamini injili hii hapa ni pamoja na binti huyo Annie ama Annie, ambaye katika familia yake alitokea kumpenda Mungu sana. Hivyo wakasubiri tarehe ile, na bahati mbaya tarehe ile ilipofika hakutokea Kristo, kitu ambacho kilikatisha watu wengi tamaa. Miongoni mwa waliokata tamaa katika historia inasemekana ni pamoja na binti huyo pia Annie alikata tamaa, lakini chembe chembe ya Ukristo haikutoka katika moyo wake. Hatimaye miaka zaidi mbele, binti huyo akiwa amefikisha miaka 20 na kumbuka pale wa nyuma alikuwa ni miongoni mwa waliokata tamaa, na hivyo akaendelea na shughuli zake kama shughuli za kawaida za maisha, na Mungu hakumwendekeza sana kwa sababu ujumbe uliwakatisha tamaa, na sio yeye tu, pamoja nao ni wengi. Na hatimaye alipofikisha miaka 20 na ndipo akapokea wito kwa mara ya pili, wito ambao ulimuita kumtumikia Mungu. Na mara hii hapa binti huyu akajitoa katika kazi ya Mungu, akaungana na wamishonari mbalimbali wakiwepo akina John Beta hawa ambao walitokea kuhubiri injili ya inayohusu Sabato. Kumbuka kule nyuma kanisa la Sabato lilipotea kule nyuma katika giza, lakini wainjilisti hawa ambao walitokea wakiwepo akina nani, Joseph Andre na kadhalika, na mimi historia zao mnazifahamu hawa ambao baadaye walikufa kifo kikali kutokana na imani yao. Basi akajiunga nao binti huyu kwa hali ya pekee na akamtumikia Mungu, lakini pia katika wakati huo ndipo akajishughulisha pia na utunzi. Inasemekana katika historia kwamba Annie alitunga nyimbo zaidi ya 40, nyimbo ambazo zilikuwa na mguso wa hali ya pekee, nyimbo ambazo ziligusa watu, ziliongoa mamilioni ya watu kumjua Mungu, nyimbo ambazo ziliacha alama kubwa. Na hatimaye katika nyimbo hizo, miongoni mwao wimbo ambao ulitokea ukiwa na msisimko mkali wenye uvuvio wa Roho Mtakatifu ni wimbo nambari 158. Na hatimaye ilipofika mwaka 1854, binti huyu aliugua ugonjwa wa mapafu, hatimaye akapata kifua kikuu, hatimaye akalala ama akafariki katika mwaka 1855. Pamoja na kufariki kwake, lakini alifariki akiwa na miaka 27 peke yake, binti mdogo huyu. Pamoja na kufariki kwake, lakini aliacha historia ambayo haitafutika, nyimbo ambazo zimeongoa watu wengi. Wimbo nambari 158, tafadhali tuimbe. Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu. Usihuzunike tena, bali ule mwendo, hata ushike ufalme